Kwamba sijapata muujiza ni kwa sababu hujalisia yale matokeo yaje kwako, na ni mpaka utakapolizia yaje ndo mambo yatakapobadilika. Nilijifunza jana nikiwa na ninyi hapa mtandaoni, niliwaeleza kwa sababu semina yetu inafanyika mchana na jioni, inafanyika jioni kama hii, lakini pia tunakuja kuwa live tena baadaye. Baadaye tunakuwa live tena kwa sababu ya hali halisi ya mazingira tulionayo, ya kwamba watu wengine tuko nao hapa na wengine hatuko nao. Kwa hiyo sasa inatulazimu tufike sehemu tufanye vitu kwa wakati mwingine wa usiku au wakati wa jioni kama huu. Na sasa kwa sababu ya wakati wa jioni kama huu, inatuchukua muda kutengeneza yale ambayo hatuwezi kuhitimisha yote kwa wakati mmoja. Nimefundishwa vitu vingi kumjua Mungu na kuenenda naye. Na wakati mwingine ukishajua jinsi ya kusafiri na Mungu, unajiuliza ni wangapi wanaelewa namna ya kupata majibu katika maisha yao. Hili ni eneo nyeti sana na tata linalohitaji msaada wa kiroho sana. Na kwa sababu linahitaji msaada wa kiroho sana, ni lazima watu wetu wafunzwe vizuri. Kama hawatafundishwa vizuri, tunaweza tukalaumu sana kwamba matokeo hayaji. Lakini kumbe si kwamba matokeo hayapo. Matokeo yapo, ila watu wetu hawajajifunza sana. Kwa lazima tujifunze. Na wiki hii tumeeleza ya kwamba yako mambo yanaweza kusababisha muujiza utokee. Tulisema siku ile na jana tumesema hapa kwamba ni lazima mtu ujiposition kwenye uwepo wa Mungu. Kama haujajiposition kwenye uwepo, unaweza ukawalaumu wenzako kwamba hawakujali, kwamba hawakupi majibu, kwamba Mungu hajakujibu. Lakini shida sio wewe, shida sio wale, shida ni wewe hujajiweka katika mfumo ule. Na leo tutapita sehemu fulani ambako tutajifunza na tutafikia mwafaka ulio bora kwa ajili ya kesho yetu inayong'ara. Matokeo ya majibu tunayoyataka yamefichwa, na kama yamefichwa lazima tuyafosi yatokee, na kama hayatafosiwa lazima tujue kanuni zinazotukaribisha kwenye muujiza. Na watu wengine usipowaeleza mtapita hapa kwenda hapa, wanaweza wakamlaumu Mungu kila wiki, na sio wiki tu, wakamlaumu milele kwamba Mungu hajali maisha yao. Hii ni kwa sababu wengi hawajui kanuni za kuvuka mipaka, na kuna vitu huwezi kuvipata mpaka umefanya kile kingine kinachohitajika. Kwa hiyo jana tukaeleza walikuwa wote Kana, halafu divai ikaisha. Na divai ilivyoisha wakauliza yupo ama? Walipojua yupo wakamfuata wape divai. Tulieleza jana kwamba ukishajua Bishop Msamaria yuko ibadani, utamkaribisha asalimie, ila kama hayupo achana. Haleluya. Na ni lazima unapokuwa ukiendelea na huduma na unafanya kazi yako ya kimungu, ujue uko naye ama hayuko. Kama yuko songa mbele, kama hayupo achana navyo, kwa sababu wakati mwingine matokeo yanategemea sana kila ulicho invest. Haleluya. Sehemu ya tatu ya leo ni ngumu kidogo, inataka utulivu kidogo sana, kwa sababu wengi hamtaipenda, kwa sababu ni eneo hatari sana katika mustakabali wa kuinuliwa. Kamwe usitegemee kupata majibu hujapita katika kikaango. Haleluya. Wote mnaotaka miujiza lazima upite mahala. Na hapa ndiko huwa nawaeleza mateso yasipokupata muujiza utokei. Ukiwauliza wote waliotendewa miujiza, wote na mimi nikiwemo, kuna mahala nilipita kwenye pembe nyembamba. Niliwaeleza jana, Biblia inasema ujapopita katikati ya maji mengi hautogalikishwa, wala ujapopita katika moto hutogalikishwa, hautakuunguza hata unywele wako. Maana yake nini? Utaingia kwenye tanuru na mimi nitakwenda na wewe, lakini sitakutoa nje ya tanuru, nitakutoa ndani ya nini? Kwa hiyo muujiza hautakuja mpaka umeingia wapi? Kwenye tanuru. Kwa hiyo walokole wanaelewa kwamba kama unataka kusafiri sana, lazima upite magumu kwanza. Kama hujapita magumu, muujiza uji. Lazima ukose mtoto miaka ya kutosheleza, halafu from nowhere ale chakula chako akwambie mwakani muda kama huu mkeo Sara atakuwa na mtoto.
Na ndio sababu wakati mwingine tunapokuwa tunasimulia habari ya kuinuliwa na kusongwa na kupanda viwango, kitu cha kwanza tunachokikonsida, cha kwanza tu, umepita pito gani ili tuonyeshwe kwamba ulitetewa na Mungu. Yeyote ambaye hajawahi kupita pito akikwambia nimetetewa na Mungu, mkatalie. Ukiona mtu anakimbia mateso, anaenda sehemu yenye unafuu, hajawahi tendewa, aliyataka yeye akaondoka. Na ndo sababu watu wengi ni wanungunikaji. Kwa nini? Hawajaelewa muujiza hauji mpaka umebinywa. Haleluya. Kaka mmoja ananiambia, baba wewe unabarikiwa sana, una pesa nyingi. Hajajua. Kuna kipindi nilipita nilikuwa natembea na nguo moja peku, sina kiatu. Lakini yeye anachokiamini, mimi nimeinuliwa, nina maisha mazuri, mimi ni mbarikiwa, niko vizuri. Yeye anafikiri muujiza nilionao leo wa kuwa na kila kitu umetokea. Hapana, muujiza utakuja unapofika mwisho wa fikra zako. Hatuamini kama umepata muujiza kama hela zinakukuta nyumbani, mpaka umetembea, hakuna naye kujali, hakuna naye kusikiliza, alafu from nowhere kila kitu kinatokea. Wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Ninaelewa siku ya leo hamtanipenda. Najua leo hamnipendi. Leo najua hamtanipenda. Subiri kidogo, hamtanipenda. Tunakoelekea kutakufanya unichukie kabisa. Walipokosa tu divai, pito likaanza, cha kunywa hakuna. Tunahitaji nini sasa? Tunahitaji divai. Tunataka divai. Akileta divai ni nini hicho? Muujiza. Akileta tu divai kwetu ni muujiza. Walikuwa Kana, kilichokosa ni nini? Ulikuwa kwenye huduma, pesa hakuna. Kitendo cha kuleta watu akakupa pesa, huo ni nini? Sijaeleweka nachokisema. Ukiona unapata majibu kwenye vitu ulivyo navyo, hajahusika. Na hii ni formula ngumu sana. Ngoja niseme na mlioitwa, ngoja niwafanyie hivi. Ni lazima mumwelewe Yesu kwamba inapofika mnataka kupanda viwango vikubwa, lazima mumwelewe ya kwamba yeye hatatokea tu. Ni lazima upite sehemu, ni lazima umkane, lakini bado anakuhitaji. Kuna watu wengine wanafikiria Yesu kutumia, atakutumia kwa sababu najua Biblia. Hapana, atakutumia iwapo watu wamemkataa, lakini bado ukasimama naye. Kwenye tanuru la moto uko naye. Siku moja nilieleza kama kuna eneo gumu kujifunza na kulifundisha ni sura ya pili ya kitabu cha Yohana. Ngumu hiyo, ngumu sana, usisome ukapita. Kuna vitu vimefichwa kule. Anasema walipokosa chochote wakatafuta tutafanyaje, wakaangalia tuko naye. Sasa tumeshakosa divai, tuko kwenye scarcity, hakuna msaada wa kutupa, tumfuate yeye. Yesu hudhihirika kuwa mwenye nguvu kwetu pale tu anapotatua vilivyotushinda wakati tuna taabu. Wakati madaktari wanasema hakuna namna ya kupona, yeye huingilia kati. Hapo ndo tunasema muujiza umetendeka. Lakini una baba yako yuko Marekani tu anakutumia hela unapopiga simu. Hii haitupatii nafasi kwamba umetendewa muujiza. Tuna wakati mwingine nikiwa nawafundisha, naeleza wakati Daudi ametoka, amefika sehemu kote hakuna msaada. Alipotazama akasema, natazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Majibu anayoyatoa akasema, no, nimeshangamua, msaada utatoka kwa Bwana. Kuna muda washirika uliowategemea hawakusaidii tena. Wachungaji uliosali nao hawakuelewi.
Kila unachofanya kina maana. Katika vitu vitakavyokusababishia muujiza ni unapoingizwa kwenye sanity way. Kama mlikuwa mnataka miujiza, mwache Mungu awatengeneze, mwache Mungu awajaribu. Mnapopita kwenye majaribu ambayo ninyi kwa akili zenu hamwezi kujibu, yeye hutokea ghafla. Hapo ndo tunaona miujiza. Nilipokea taarifa ya mwanangu wa kiroho mmoja anaitwa Janet Maleale. Alinifuata hapa jana, ananieleza, baba, nilikuwa nimeketi hapa, ananiambia mzee, nimekuja kukwambia. Nikamwambia unataka nini? Akanambia nimegundua sijavuka mwenyewe. Kuna kitu Mungu amefanya wakati napita. Huyu hapa alinifuata akasema sio mimi nimevuka hapa. Baba, wateja walinikimbia wote, lakini nashangaa na mtaji tena. Nimeandika na nimeeleza vitu vigumu katika hili eneo. Natamani Mungu awape na roho ya ufunuo mumuelewe. Kuna mazingira yakipita kwenye maisha yako, unaelewa si fahamu zangu zitafanya, nahitaji muujiza. Kuna vitu unahitaji muujiza tu. Na ukiona Mungu ameanza kuruhusu vitu vikubane, elewa anatengeneza mazingira yatakayokupa muujiza baadaye. Kama ukishaona Bwana ameanza kukutry, asubuhi unapita magumu, mchana unapita magumu, jioni unapita magumu, elewa sasa nyakati za kupewa cha tofauti zimefika. Nataka nikueleze, kama kuna binadamu anamtukuza Yesu, kuna kipindi watu walikuwa wameniacha eti peke yangu, sina mtu anaweza akanitumia 100,000. Nilikuwa nakaa namuuliza Mungu nawaza nini? Siku moja kanaeleza, kama ningeruhusu waendelee kukusupport ungewategemea. Nilitaka uhesabu uweza wangu na utendaji wangu. Majaribu na mapito na matusi sio mabaya, yanasababisha miujiza ije, sio mabaya. Hapa ndipo aliposema usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule. To be tempted and to be tried are different. Unapoanza kutraiwa, lazima ujue kuna time unahitaji msaada. Miujiza yote mnayoona, miujiza yote. Ukisikia mtu anasema Mungu alinipa muujiza wa mtoto, alikosa. Alikosa. Ukiona mtu Mungu amemtendea muujiza wa viti, huelewi imekuwaje. Wakatuulize sisi wakati Sia anakuja hapa. Mtu wa kwanza kutupatia viti 100 alikuwa Sia. Tuliona inapaki pale. Hapo tunajiuliza tutapata wapi viti vidogo? Tutapata wapi? Tutapata wapi? Na Sia mara zote nikimpigiaga simu namwambia Mungu aliyekutumia usiku ule ule Mungu ameniambia kuna mtu ameweka milioni 5 sehemu, milioni 10 sehemu. Alipofika hapa nikamwambia mama, kuna milioni 10 ziko sehemu kwa ajili. Akasema nimezitenga ziko kwenye draw, naenda kuzileta. Huo unaitwa muujiza. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kila mchungaji anayenisikiliza anielewe. Unapoona unaanza kupita kwenye magumu, hakuna anayekuelewa, unayemweleza na kuona mjinga. Elewa, saa yaja, mambo mapya yanatokea. Niulize mimi, kuna wakati nilipita sehemu nikitazama watu siwaelewi. Tulikuwa hospitali mimi, Mama Gudi na Mama Jide, halafu nina kanyola kwenye mkono. Hospitali wanadai pesa, kikapu kina shilingi 500. Mama Gudi anatazama amebeba matunda, alikuwa ameleta mapapai yako kwenye kabesi, kwenye vile vitifini vya plastiki. Mama Jide mwenyewe anatembea na wanda na upepo, kufumba na kufumbua, anatokea mdada anasema, kwani mnadaiwa shilingi ngapi? Unaitwa. Kuna muda unapopita katika magumu, hapo ndo ujue muujiza unafanyaje, unakuja. Mtu mmoja aliniambia, Bishop, napita magumu, nikaogopa kumweleza, subiri, tazama nakuja.
Atatokea usikojua, na atakapofika atafanya mapenzi yake. Hatofanya mapenzi yako, atatimiza mahitaji na baki itakuwepo. Walipokosa chakula jangwani, hii akawaambia, sikilizeni, hebu tazameni, kuna upepo wa mashariki. Kuanzia hiyo siku mana ikaanza kunyesha mpaka walipoilima ardhi. Na ngoja niwaeleze watumishi wa Mungu, Mungu anapoleta muujiza kwako hautakuacha, utahakikisha umetenda mapenzi. Ngoja nieleze, hapa ndipo mwandishi wa Zaburi anasema baraka ya Bwana hutajirisha wala sio majuto. Kama muujiza umetendwa na Bwana, hey, utaishi nao kwa furaha. Sisi tulipewa Msamaria kama muujiza, Sauti ya Shangwe. Miaka yote tumekaa na Msamaria, miaka 6. Iwe ni kwenye mvua, iwe ni kwenye magumu, bado hata tukigombana naye leo hajifungii nyumbani eti siendi kanisani kwa sababu nimesema, atakwenda. Unaitwa muujiza. Wabeba huduma hawaangalii. Mungu akikupa wabeba huduma, hawataangalia uchafu wako, hawataangalia udhaifu wako, watakubeba ulivyo, kwa sababu hawakuja kwako kama wanavyotaka, walikuja kama muujiza. Hautabadilishwa muujiza ule. Umubadilishi Isaka, bado ni mtoto wa Sara na baraka iko juu. Wewe mbadilisha Yusufu, akiingia kwa Potifa baraka itaenda, maana ameenda kama muujiza. Akiingia gerezani kila kitu kiko sawa, maana ameenda kama muujiza. Aliingia kule wakati wa taabu. Unasema nini? Baraka ya Bwana utajirisha. Na kamwe msiogope mnapoona mnapita magumu, msikate tamaa. Walikosa divai masaa, hakuna anayekunywa, hakuna cha kupata. Mama kaelewa tuko na mtu hapa. Na ndo sababu wanawaeleza watakatifu sana, unapoona magumu yameanza, angalia kama uko naye, piga magoti mbele zake, mwambie tumaini langu ni wewe, na hapa sitoki mpaka utakaponitokea ghafla. Kama si hivyo, sihami, siondoki mpaka nikuone tena. Nimeona watu wasio na akili ati kwa sababu kuna mapungufu kwenye makanisa yao wanaondoka. Kaa pale uyatengeneze, kwa sababu Mungu amekufunulia wewe uweze kufanya matengenezo. Sometimes ukiwa unahubiri injili namna hii kwenye makanisa ya wanadamu, unatamani uhame, ufe, utoke katikati yao. Watu hawataki tena kupita kwenye magumu ili Bwana ajidhihirishe. Kama ungekuwa Daudi, unapiga kinubi mbele ya mtu ili roho mbaya itoke, lakini mtu yule yule anachukua mkuki ukuchoma. Ili ujue unalindwa na Bwana. Acha mkuki ukuhepe, halafu baki mzima, uambie ni Bwana ametenda jambo jipya. Sio swala la kutumika mbele za bishop halafu hakuna magumu yanakupata. Acha yakupate na watu waone unasonga mbele. Huo ndo unaitwa muujiza. Fika sehemu ajiuliza, alivukaje hapa? Alivukaje na hapa? Ilikuwaje serikali wakamwacha? Ilikuwaje kanisa likaendelea? Ilikuwaje? Muujiza ukitendwa katikati yako, hata akili zako hazielewi. Kwa namsimulia rafiki yangu moja, namwambia hivi, unajua kwamba kuna vitu Mungu akivitenda unasimama unaangalia nyuma. Siku ile wana wa Israeli kule majeshi ya Farao yanakuja, halafu huku kuna bahari, upande mwingine kuna misitu na milima. Maelezo yanasema wakaanza kulia kama wengi tulivyo, kodi za nyumba zikikosa, namna ya kulipa kukashindikana, Pa kukaa hakuna. Huwa tunafika time tunakaa tu hivi kuanza kulia. Hatulii kwa sababu tunataka, mioyo imechoka, akili zimefika mwisho. Halafu tumaini lenye baraka linaanza kututokea taratibu taratibu. Ukitazama kwa mbali unamuona Bwana anatokea, unajiuliza imekuwaje? Wana wa Israeli walilia sana, wanajiuliza tunavukaje hapa? Tunavukaje hapa? Maelezo yanasema ndipo Mungu anamwambia Musa, usilie na waambie wana wa Israeli wanyamaze, waone Farao hawatamuona tena. Yani Mungu anamweleza Musa akiwa anaona majeshi yale pale, anaambia waambie watu waache kulia, wataona nitakachotenda katika teso lao. Sasa nataka niwadhibitishie, waambie hivi, huyo wanayemwogopa aitwaye Farao hawatamuona tena. Ingekuwa wewe ungelewa. Alafu ghafla anamwambia Musa, nyosha hiyo fimbo uliyoshika juu ya bahari hiyo, ukishainyosha jambo litatokea. Huyu anasema ninyoshe tu Bwana, anasema nyosha tu, we nyosha tu uone. Aliponyosha ile fimbo, Biblia inasema bahari ikagawanyika katikati, kana kwamba yale maji yameshikwa ni kijukuu na kule ni kichuguu. Wakapita katikati ya maji ya bahari ya Shamu kana kwamba ni nchi kavu. Maelezo yanasemaje? Farao alipojaribu kuwafuatia nyuma, yale maji yakarudi yote, wakapukutika. Biblia haijasema wakafa, wakapuku. Kuna vitu usipopita sehemu Mungu hatatenda kwa maajabu. Kuna wakati mwingine nilikuwa namueleza mchungaji rafiki yangu mmoja, namueleza wengi wakiniona na stream vitu live, sio live tu, ama ninafanya vitu miujiza duniani, nikishika watu wanainuliwa. Binti yangu jana alikuwa ananiambia, baba, sitakuacha, nitakaa na wewe. Nikamwambia Mungu akupe neema ili uweze kujua kuna wakati vitu vinatikisa, hutaki hata kumuona muhusika. Kweli yani? Lakini kama ukikaza mwendo ukavumilia, majibu yanatokea. Kuna wakati najifunza somo hili mwaka 2019 nadhani ilikuwa mwezi wa 2020. Somo hili nimelijifunza mwaka 2020. Nalifundisha leo sasa. Sikutaka kulisema kwa watu kwa sababu nilikuwa naogopa nikiwaeleza kwamba mtapita pagumu watanichukia. Sasa watu wengi wanataka waambie mtapita pazuri. Sasa ukihubiri injili ya kwamba mnadanganywa, kupita ni la, kwa sababu msipopita hatatokea. Msipokuwa na dhambi hafi Yesu. Hafi. Ukweli ni huu, ngoja niwaambie, hakuna atakayepata maisha mazuri mpaka amesota. Ngoja nikusaidie. Kamuulize Mama Gudi anayechoma chips, viganja vinavyo, anayechoma chapati, viganja vinavyoungua. Kuna watu akimwona Mama Gudi ameshika milioni 1 mfukoni, anatembea amevaa vizuri, unajua yuko sawa. Mwenzako anaamka saa 9, hilo ni pito. Kuungua mikono unatengeneza chapati. Zile chapati ni za moto, mimi nilishika kidogo nikazitupa chini. Lakini mwenzangu anaungua, anatafuta 1000. Alafu ukimwona anatembea na gari zuri unamwambia yuko sawa. Hayuko sawa, amepita moto huyu. Kwa hiyo muujiza wa gari zuri umetokea baada ya kupita moto. Kuna vitu ukivipita, wakati najifunza nilipata shida moja. Ngoja niseme na ninyi kitu fulani. Ngoja nikiseme hiki. Ngoja niwaambie hiki. Nikiseme. Mko tayari niseme? Sikia. Wale jamaa walipoingia kwenye ile harusi ya Kana, walienda kwa shangwe. Na wamekwenda katikati, wakati watu wanaanza kunywa tap. Kuna muda waliulizana, imevuja mabarasi, madumu yamevuja ama imekuwaje? Ama mmeiba mmepeleka kwenu? Hawajaiba, ni wakati wa Mungu kudhihirisha mambo yake. Kuna watu hawajaelewa kwa nini divai iliisha. Divai iliisha Yesu atende wamuelewe. Na ndio sababu wakati mwingine unatafuta kazi, Mpaka upati. Siku ukiombewa tu unapata kazi. Nini maana yake? Mungu anakuwa na kutuni akwambie usingepata, ni mimi nimetoa. Ili akili zako zote ujue aliyetoa kazi ni nani. That's why. Na watu walikuwa wananiuliza muujiza ni nini? Muujiza ni majibu ya magumu. Yaani unalolipata baada ya gumu kupita, huo unaitwa muujiza. Una starehe useme umepata muujiza, umeutoa wapi? Muujiza unakuja wakati umepita mazingira na kile unayemtazama anakuambia utakufa. Tutaona. Na wakati ule weka muulize Yesu, kwa nini huwa tunasema kifo cha Yesu ni kufufuka kwa Yesu ni muujiza? Unajua ni kwa nini? Piga mahesabu, wametia na muhuri, wametia na muhuri, wameleta na maaskari wa kumlinda. Baba, saa 11 malaika walilikalia ile jiwe wakaliviringisha wao. Maelezo yasemi Yesu aliviringisha jiwe, yanasema malaika waliviringisha jiwe, alafu jamaa akatoka. Kuna mahara jiwe la umaskini linaviringishwa na Bwana. Unajiuliza, tulikuwa namuuliza mkangu, kuna muuliza mkangu juzi. Juzi nilikuwa namuuliza mkangu, ni sisi au ni wengine? Mama huyu, shahidi huyu hapa. Namuuliza, hivi ni sisi au hivi wewe Msamaria unaamini ni sisi sauti ya shangwe kweli? Hivi ni sisi kweli? Au kuna mahara Mungu ametuchomeka nchui mule na kusaza? Unajua unaweza ukawekwa sehemu ule na ku. Tulikuwa benki leo mimi na dogo tumekwenda kubadilisha dola. Yaani unajua hii dunia ni ngumu. Bariki alikuwa anaendesha gari anasema hivi, baba ni kweli ni sisi? Mbona ni sisi? Unapaki gari hivi mtu anakimbia sema baba, mtumishi, baba, we nani? Sema nakufahamu baba, nakufahamu. We nani? Nikiwa benki natolewa kwenye line na mdada amesimama kule juu ananiambia mtumishi, samahani nimeambia we ni mtu wa forex, una foreign currency, njoo kae huku, una dola, njoo kae huku. Yaani ukae kwa watu. Ni sisi. Mwambie jirani yako ni yeye yule. Tulienda kufuatilia cheti chetu cha NIDA. Yaani wananiona wale wadada wale wadada wananiona sema mtumishi, mheshimiwa, mheshimiwa. Nikasema mimi mheshimiwa. Uko wapi? Nikamwambia wananiuliza uko wapi? Yaani wanauliza niko wapi? Kwenye system ya Tanzania niko wapi? Mguse jirani yako mwambie muujiza umetokea. Uso unang'ara bro. Mimi nilipanga foleni. Hujakuta wamejaa pale. Mimi sijapanga. Nilipelekwa, nauliza uko wapi? Pale NIDA ulikopanga foleni, mimi sipangi foleni. Mama mwenyewe alipofika NIDA akaona anamzungusha akapiga simu kwangu. Nini? Teso limeisha. Sasa kila jambo linatendeka kwa we. Huyu alikuwa ananichukia huyu. Huyu mama huyu. Alikuwa hataki kuja kanisani huyu. Sasa hivi mimi ndo kipenzi chake namba. Unasemaje? Teso langu la kukataliwa limefanyaje? Mama, unaweza ukapita peto la kukataliwa. Simu ukiweka kama hapa haipigwi asubuhi mpaka jioni. Halafu unajua hivi nina simu ama sina? Unayo, ila umeachwa. Umeachwa, unangoja muujiza. Uoshwe, usafishwe kwa damu ya Yesu. Sasa maisha yaanze tena. Kama kuna pito tulikuwa tunapita ni la setup ya muziki kanisani hapa. Mnanielewa? Yaani unakumbuka? Unakumbuka mama? Pito, yani unasiuliza inakuaje tena? Inakuaje tena? Lakini limefika sehemu, alafu Mungu alivyo wa ajabu. Anakuletea kitu cha ajabu tu. Yaani cha ajabu tu. We unagusa vitu vinaenda tu. Wanangu, muujiza ukianza kufanya kazi hii, walikuwa kwenye harusi, divai ikakata. Mungu alete utukufu wake. Unasemaje? Kausome kitabu kile cha Daniel sura ya 4 na ya 5. Soma uone. Biblia inasema walikuwepo wanakunywa kwenye ukumbi, wanakunywa kwa raha zao, hamna tabu. Kiganja kikaja kikaandika mene mene peresi na nini na tekeli. Halafu tafuta kutafsiri, hayupo. Mungu anataka tende muujiza kupitia mikono yako akuinue. Wewe wamezunguka, wametafutwa wasili, wametafutwa kila mtu ametafutwa. Kabibi kakajitokeza kanasema, wewe Belshaza, kwenye huu ufalme kuna kamzee kanaitwa Daniel.
Kako huku babu yako alikaita Belshaza, katafutwe hako Belteshaza hako kakija hapa. Haya maneno yanajulikana. Imagine siku moja Msamaria alifanya utabiri wa mbingu za mbingu, na muomba Mungu maneno haya yasije yakafa mpaka atakapoyaona. Akasimama akasema iko siku, alikuwa anahubiri hapa, akasema iko siku nchi itatatizika, ikitatizika watamtafuta Bishop Kakiziba na nitaenda naye. Kuna muda watu wanatatizika, unanisikia? Anaenda kwa mamposa, anaenda kwa maganga, majibu hayatoki. Kumbe majibu nayo wewe. Akitokea mtu akatoa taarifa kwamba ndoto imekusumbua, kuna mtu yuko jela. Yalile neno jela kabla halijaisha tayari magari ya kumfuata yako tayari. Unasema nini? Hivi unajua kupata milioni kwa mtu ni kazi mpaka usote mwezi. We. Milioni 1, 2, 3. Kuna wakati muujiza ukitokea ni lazima uwe umepita sehemu. Daudi yuko kwenye shimo la Adulamu, amejificha Sauli asimuue. Sauli. Alafu cha ajabu Biblia inasema wakati amejificha, buibui wakaja wakapaziba. Hajawaita, hajawatafuta, buibui wamefanyaje? Alafu cha ajabu sana, wewe unayenitafuta, akakata pindo la Sauli. Yaani pindo linakatwa, hujui kama limekatwa. Alafu baadaye Daudi anasema, mfalme, kama ungemheshimu Abineri, leo nimekata pindo la nguo yako, lakini sijatakiwa kukuua, wewe ni mpakwa mafuta. Mungu atuamue muujiza. Kama mnataka asili ya muujiza, kama mnataka asili ya muujiza kwenye maisha yenu, badilisheni mfumo wa mtazamo wenu, kwa sababu hakuna muujiza utakuja kwenu mpaka mmepita sehemu. Ukiona mtu yuko kwenye mkutano, uwepo umeshuka, anainua vimiti, anainua vile viwilichea, kuna teso ameachana nalo linaloitwa kutembea akiwa kiwete. Sasa mkiwa kwenye kanisa mnaendelea na huduma hivi, watu wanaona wanapita magumu, wao wanaamini wamepotea, wanateseka. No, mnakaribia miujiza, tulia. Dada alitoka damu miaka 12. Miaka 12 hadi 12. Miaka 10 na ngapi bro? 12. Kila siku ni toi, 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 teso. Siku moja akasikia anapita jamaa, akaelewa leo ni mwisho wa matatizo. Yawezekana jambo la ajabu litatokea kwangu. Maelezo yanasema yule mama akajipenyeza katikati kama hapa hivi. Anavyojipenyeza akaenda akagusa pindo, jambo la ajabu likatokea. Hapa kutokea jambo la ajabu akiwa mzima, lilitokea akiwa anatokwa damu. Ndio maana wakati mwingine ukiwa unahubiri Injili, waambie watu kweli kwamba hamtakuja kutajirika mpaka mmevuja jasho. Na ukiona siku yoyote muujiza unakupata from nowhere, yani huna ulikopita, hukuwa na uhitaji, na kudhibitishia huo sio. Kaulize wachungaji wote maarufu kama mimi, kaulize wachungaji wote matajiri kama mimi, kaulize wachungaji wote wanaofanya vitu vya ajabu, watakwambia uwezo huu wa kutenda miujiza kwa watu. Nililala njaa miaka 4.
Wako wengine mpaka leo wana vidonda vya tumbo, matumbo yametoboka. Paulo anasema nina mwiba kwenye ubavu, nilipomwomba Bwana autoe, Mungu akanambia neema yangu ya kutosha katika udhaifu huo. Safiri hivyo, utafanya mambo chini ya hiyo. Kuna vitu vingine hutopata majibu leo. Kutana wachungaji wanaotaka vitu vya bure, wanaotaka vitu vitokee from nowhere, wanafikiri huduma itakuja hivi hivi. Haitatokea. Kila muujiza utakupata pale tu unapopita magumu. Sasa usipopata muujiza utapataje ushuhuda? Usipopita magumu hakuna ushuhuda. Huwezi kusema tulivuka hivi, huwezi kusema. Sometimes ninaogopa sana kuwahubiria wanangu kwa sababu ninajua nikiwaeleza ukweli mtanikimbia. Lakini ngoja leo nifunguke kwa sababu naongea na wachungaji. Kila pito la mchungaji lina muujiza wake. Usimwache mkeo kwa sababu anakusumbua sana. Ukisonga mbele kidogo tena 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 anabadilika. Mama siku moja aliwahi kuhubiri hapa Msamaria akasema, wakina mama nisikilizeni, au wanaume mnawaweza, shida mnawaacha hivi hivi. Thibitisha unavyomcha Mungu. Simama kwa msimamo atakuelewa. Alisema mama hapa siku moja. Mama alikuwa anahubiri hapa Msamaria akasema kinachowaponza kina mama wengi, mumewafanya waume zenu wakawe Mungu. Hivi unajua yuko mwanamke anakuambia siwezi kutoka, baba yule ni mkorofi. Ni mkorofi kwa sababu wewe humjui Mungu. Lakini ungekuwa unamjua Mungu asingekuwa mkorofi. Kuna time ya kujaza kikombe uweza na mamlaka ya Bwana, halafu ukainama mbele zake ukamwambia huyu ulimuumba, mimi nataka nikutumikie. From nowhere mwanaume anakuwa rafiki. Nani asiyejua ameandikiwa taraka 8 sijui? Ninyi wengine hamuja hamjaandikiwa taraka. Taraka nyingine ililetwa kwangu kwamba nampa taraka kwa sababu anampenda Mungu. Akamwambia kaisaini tu. Saini niende kwa Mungu sikai na wewe. Leo ndo anakuja kuwa encourage kanisani. Yule yule aliandika taraka 8. Mama huyu alikuwa akija kanisani. Kuna watu akiona nampenda sana Msamaria sijui ananichukuliaje. Alikuwa akija mbele yangu ndani, analala kwenye mapaja yangu, analia. Ananiambia Bwana, kwani Mungu haoni? Namwambia twende, subiri. Subiri. Leo akiona anaitwa bishop, wao wanafikiri amekuwa askofu hivi. Sijawahi kuambia aliyopita huyu dada, hamjui tu. Amekaa bila kupewa mshahara, yani matumizi. Anapigiwa msichana wa kazi simu kuulizwa watoto wanaendeleaje. Mwanaume uliyekaa naye miaka 10 unamuona kwa picha nyingine, sio yule. Alafu anapiga simu kwenu anawaambia, unajua sijawahi kuhubiri hili jambo hapa. Anapiga simu kwao na mwanamke anawaambia njoo mchukue mtu wenu, mama mkwe njoo, baba yangu njoo, tutakuwa na kikao cha kumwacha leo. Kabla hawajakaa kikao, Mungu anabinya mdomo. Mwanamume anasema sitaki kwenda huko mpenzi wangu, mimi nakupenda. You need to kneel down inside the calamity. Katikati ya mapito, kwenye tanuru la moto lile pale, unamwambia Nebukadneza, sibadilishi, bado namcha nani? Mawe yako yanibadilishi, naitwa Stefano. Gonga mawe unavyotaka, lakini bado nautazama msalaba. Biblia inasema akiwa amepiga magoti amechoka, wanampiga mawe, akasema tazama na tazama mbingu zimefunguka. Kilio chake kimeleta injili mataifa mengine. Ukiona unajua Msamaria ananishangaza. Anaambia baba, hivi ndo huyu Benja ama sio? Rafiki yangu mimi Benja, rafiki yangu mimi. Niliwahi kumwambia wakati napita pito la kwangu, nimwambia ulirekebisha la kwangu, umeshindwaje la kwako? Haelewi. Haelewi. Kuna mahara Mungu anafanya Akifanya unamtizama Yesu, unamuuliza unasemaje? Anakuambia nimefanya ili utukufu wangu uinuliwe, jina langu liheshimike, jina langu lionekane, mamlaka yangu ijulikane. Na ndio sababu ukiona ndio maana wakati mwingine watu wananiuliza kama swali, kwa nini baba tusikilize tupige simu? Na kupiga simu kwa lipi wewe mbojo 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 wa nini? Unapiga nini wewe? Nakupigia nini wewe? Zeru zeru zuzuru. Mambo ya imani ya kija huelewi, unagomba tu. Kuna muda tunataka kudhihirisha upendo wa Mungu kwa watu, tuonyeshe imani ya kwamba unampenda Yesu, halafu tukusupport unapofanya wacha Mungu. Do you know, kuna watu wananifuata wananiambia, baba unajua bado tuko duniani. Wewe ndo uko duniani, sisi tulishahama. Wewe ndo uko kwenye kutafuta chakula, sisi tuna. Jana niliwaeleza nitakaa mbele za Bwana mpaka nilie wapi? Nilie wapi? Kivulini. Hakuna chakula kwenye jua. Brother, ngoja nikuchekeshe. Nikichomoka kwenye IC hii naingia kwenye IC bila. Sigusi na jua. Sijui jua mimi. Nalijua jua mimi. Nalijua jua. Wapi? Huyo sio binadamu anayejiendesha tena. Madereva mko wangapi? Mnaotamani msafiri na mimi tu hata yani nikitoka nataka kwenda, dereva mmoja anasema nakuendesha mimi leo. Hujampanga zamu, muujiza umeshafanywa, wameandaliwa kukuendesha mama. Mama, huwezi endesha gari ukiwa hapa, wewe ndio utake. Wapo. Lakini kawaulize nimepita wapi mpaka waletu wa kuniendesha. Wakati mtoto wangu anaenda kusomea VIP lesson, mume wake na huyu, nani yule anaitwa nani yule? Huyu alikuwa anamtukana mume wake. Wewe mjinga, unakaa na baba. Huyu hapa. Message zote ulizokuwa unatuma tuko Mwanza nilikuwa nazisoma. Si unajua Samu ni rafiki yangu, si unavyo mama? Kuna rafiki yake kama mimi. Unakumbuka kipindi tunakosa kodi? Si unakumbuka kipindi tunakuhamisha pale tulikuwa tuko Mwanza hatuna kodi. Tunalia mimi na yeye. Lakini muone sasa amenenepa, si umekuwa mnene sasa hivi? Wewe unasema nini? Ni lazima jambo litokee jipya. Wakati Samu ananiaga hapa akamwambia nipe likizo ya miezi mitatu. Nataka niende nikasome leseni, alafu leseni kubwa ya VIP nije nikuendeshe. Samu umwambii kitu, anakuambia nitaendesha V8 ya baba. Toka kwenye bodaboda leo tunaendesha magari. Kuna wakati mwingine unahitaji kumuona Mungu katikati ya teso. Usione teso, uone unazungumza na nani. Shida yenu mkiingia kwenye mateso mna complain. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wanajivuna sasa, kama kuna watu wanajivuna sasa duniani huku, Mama Peli, mke wangu huyo. Hoja mkuta nyumbani, yuko chumbani wewe. Niulize mimi nikwambie. Anaenda kwenye suti zilikopangwa anasema leo unavaa ipi? Zamani ungechagua ipi? Ungechagua suti? Si ulikuwa unafua hiyo hiyo alafu unanyosha hiyo. Acheni haya mambo. Lazima umempita sehemu ndo muujiza uje. Na ili ujue huu ni muujiza, gonga siku 30, 200, 500, miaka 7 uko chachi. Unalala humo, unashinda humo. Wenzako wananunuliwa nguo, wewe upewi. Unaweza kusema mchungaji anipendi. Anakupenda. Ila saa ya kukumbukwa haijafika. Yesu anamwambia mama yake, wakati wangu bado. Mama anamwambia hata kama bado nataka divai. Kwa lazima mnielewe, wakati mwingine msiwe mnalalamika sana kwamba vitu haviendi. Hapana, kuna muda wa kupita sehemu ili uweze kuwa mtu fulani. Na ikifika sehemu hamjapita hakuna muujiza. Kwani mmesahau mnavyotaja miujiza ya Misri? Mmesahau? Si ninyi ndo mnatajaga? Halo, si ninyi mnasema Misri ilifanyika miujiza? Ilikuwa kazi nyepesi? Haikuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnapita mapito? Nyosha mikono.
Ukiona unapita pito, elewa kesho yako inakuja. Na watu hawaelewi kwa kina kwa nini mambo mazuri yamefichwa kwenye ukosaji. Yaani ukiona umekosa vitu, elewa mazuri yanafanyaje. Tusome Yohana ama tusisome, nieleze hivyo hivyo. Mnajua maelezo yanasema hivi, divai ya kwanza iliisha, wakakosa divai, wakaanza kutafutana. Jamaa akawaambia tengenezeni maji, jaza hapo, mpe mkuu wa meza. Ile inasema alipokunywa ile mkuu wa meza ikawa tamu kuliko ya, au mnasomaje? Ndio hivyo eh? Ikawa tamu kuliko ya ulule rukanisa rwa mavumbi na hili ni lipi zuri? Haro mami, lule rukanisa rwa kule juu lenye makaratasi na hili lipi zuri? Ni lazima ujue wakati unapita kwenye kutokuwa nacho utapita pabaya. Muujiza unapotokea unakaa, itakuwa ni kituko cha ajabu. Kakiziba nikose msaada, haiwezekani. Mimi huyu niliwahi kupigwa pingu kwa ajili ya viti vya plastiki. Yaani mimi nilipigwa pingu kisa sijamaliza deni la viti vya nini? Vya nini mama? Mulika kule kuna viti nimerundika, sio vya plastiki, vile kule havina hata mtu akuvitumia, vile kule nimerundika, nasubiria nitakayempendelea. Vile kule zoom kule kwenye ongeza mwanga kule ndo wataona. Ongeza mwanga wa kamera kule. Ongeza tu mwanga. Vuta vile kule vingi kwenye hiyo speaker. Hivyo vile kule vimejazana kwenye ile giza vile. Vile kule. Hivyo ni viti havina mtu. Sio vya plastiki. Kuna plastiki humu ndani? Nilikuwa napanga hata haya maisi yatoke madam yana plastiki. Natumiaje plastiki? Sizitaki kuziona. Sio sizitaki kuziona. Yaani kitu kinachoitwa plastiki. Hiyo meza ni ya nini hiyo? Ya kioo. We vipi? Niliwahi fungwa pingu mpaka mahakamani. We muulize Mama Jidi na Mama Gudi walikuwa wanalia. Walikuja na baba, wanakufunga kama mwizi. Baba nikamwambia tulieni. Viti vizuri vinakuja. Kwa hiyo yale machozi yale mama ndio vitu ulivyokalia. Kiguse hivi Mama Jidi, gusa hapo. Ulichangia? Ni yale mapingu. Kwa hiyo mimi wakati nafungwa pingu nilikuwa nanunua nini? Nilifungwa pingu kwa ajili ya viti vya plastiki. Tumefanya mazungumzo na mtu, nimlipe kidogo kidogo. Baada ya kunipa viti akanigeuka akataka nimlipe mara moja. We, nilipigwa pingu nikapelekwa mahakama ya mwanzo Mkuza. Uzuri hakimu akawa rafiki yangu. Muujiza ukatokea. Ninyi mlitoa karatasi za kudhamini? Si alinidhamini mwenyewe. Huo ndo unaitwa unatolewa kwenye pingu na mtu usiyemjua. Automatic chap. Vipo leo. Kwa mfano mtu akiwaambia mkalie viti vya plastiki mnajisikiaje hapo? Nani anataka kukaa kwenye nani? Unataka ukae kunako bonyea bonyea. Muulize Mama Gudi. Tulikokaa kuna bonyea kumekuwa kugumu. Nani anataka ujinga huo? Kwanza sasa hivi ukimwambia Teacher Edo apange viti vya plastiki sijui kama anaweza. Teacher unaweza? Ajui. Na ndio maana ukiwakaribisha hawa jamaa kanisani kwako usiwaone kama wanajidai. Hawajidai, ndo maisha. Afu mtu anasema Kakiziba akiwa anahubiri anajidai. Sijidai, nataja neema alizonipa Bwana. Nasemaje? Kuna vitu vingine usipopita pagumu huvipati bro. Kana maleza mtumishi wa Mungu mmoja kamwambia, wewe sikiliza, wewe tuliza kichwa. Tuliza kichwa. Tuliza. Najua usipotuliza kichwa, usipotuliza kichwa, nikwambie kitu, unauacha muujiza hapo. Ndio maana ukiona mtu yote anapita pagumu kwa design yoyote, kwa design yoyote, ukiwa na akili za rohoni usimtenge. Kesho ni tajiri yule. Usimtenge. Usimtenge tena, sio kwa namna yote. Ukimtenga umetenga utajiri.
Umeitenga CRDB bila kujua. Kuna watu wananiuliza maswali, wanasema kwa nini tunapopita magumu mambo hayaji? Huwa mnarashi. Nimewaandikia mambo yafuatayo kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Yohana sura ya 2. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba umesoma Yohana sura ya 2, hatujavuka mstari wa 3 bado, wa 5 hatujavuka. Tuna mistari iko huku chini natakiwa tuipitie, si ndio hivyo? Lakini kwa siku hizi zote 5 tumebaki kwenye hiyo mitatu tu. Siwezi kuacha chochote, nitabidi niwaweke wazi muweze kuelewa. Nimeandika nikasema, anaandika anasema, mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila mmoja lapata kadri ya minzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni, jalizeni mabarasi maji, nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Hapa ndiko nataka niguse kila aliyeko humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maelezo yasemi walipata muujiza wa divai kama wa kuchota maji. Hatusomi kwamba mabarasi yalikuwa ya Yesu, yalikuwa ya kwao. Kwa hiyo kuandaa mazingira ya roho yako ili Bwana ajaze huko vitu ni wewe, sio Mungu atajaza. Kuna wachungaji wananiuliza maswali magumu. Maelezo yanasema waliochota maji kujaza kwenye mabarasi ni wao. Utafanya kazi wewe, Mungu ataongeza mambo na maisha zitaendelea. Na miliki magari mangapi leo? Na miliki viwanja vingapi leo? Nilazimika kufanya kazi kwa bidii, kuacha kulala. Ni maadamu najua ninafanya kazi mbele za nani? Waliteka wao maji wakayajaza wao, halafu Bwana akabadilisha iwe divai. Kazi ya mikono yako hiyo ndogo ndogo, Bwana anaweza karuhusu wateja wakajaa, watu wakakuelewa. Maombi ile full study prayer ya kutokata tamaa, kwenye maombi ya siku moja kila kitu kikabadilika. Mariamu anaeleza atakachowaambia fanyeni. Akawaambia chukueni maji, jaza kwenye mabarasi yale. Wakajaza wao. Wachungaji, ndugu zangu, mitume na manabii, nielewe, Yesu hatakuja kukuombea. Utaomba wewe ajaze unavyovitaka wewe kwenye maombi. Yesu hatasimama akwambie nataka hichi. Utawajibika kuweka mipango Yesu atimize. Hapa kanisa ndo lilikopotelea. Wengi wanasubiri Yesu afanye kwa mapenzi yako. Usiposet planning halafu ukaziombea, Yesu hatafanya. Akawaeleza, nendeni mteke maji mjaze kwenye mabarasi. Wao waliokuwa wanataka divai ndo waliteka maji. Mbadilisha divai aliwajibika tu kubadilisha divai. Hii inanikumbusha kitu ya ajabu. Watu wameketi wana njaa siku 3 hawajala. Yesu anawauliza wanafunzi, mna nini tuwape? Mmoja anajibu anasema tuna mikate 5 peke yake na visamaki 5. Anasema waketisheni chini, madamu mnayo mikate 5, hiyo nitaizidisha. Madamu unacho kipawa, madamu unayo karama, madamu una bidii ya huduma, nitaleta watu utakaowahudumia, kwa sababu najua mzoga uliko, nami nitaleta tai. Make sure you have it. Mikate haikuwa ya Yesu, mikate ilikuwa na wanafunzi. Anawauliza kama ajui, mna nini sasa ili hawa wale? Yesu, wanafunzi wanamwambia tuna mikate 5 tu. Anamwambia tulieni, nawaambia kwa kipawa chako hicho kidogo kidogo, kwa injili yako, hayo maneno nitatia utamu. Message uliyohubiri leo itaenda viral, taifa litakujua. Leo nimesimamishwa nikiwa na dereva wangu, naambiwa mtumishi, mtumishi, mimi ndo fulani. A man from Miembe Saba in a remote area, but viral ni Tanzania.
Si swala la kwako. Jalizeni mabarasi, jalizeni maji mabarasi, jalizeni maombi, jalizeni kusoma neno, jalizeni kuimba, jalizeni utoaji. Halafu Bwana atafanya yuta ni pap. Hamtaamini, hamtaamini. Mtapendwa na kila mtu, mtatafutwa na kila mtu, mtakaribishwa na kila mtu, mtazungumza na viongozi, mtapaki magari yenu sehemu watu wanasema tupate wapi mtu kama huyu. Jalizeni vipawa vyenu. Maadamu unajua Bwana ameniambia ya kwamba mimi ni mhubiri, inatosha kubaki kwenye magoti. Unapopiga magoti unalia rishakapakata rikanahabasika rikabatakasika. Baba nitangaze mwenyewe, Baba nitangaze mwenyewe, Baba nijulikane mbele zako, Baba jiinue. Ndani ya siku moja watasema mtu yule tunamhitaji. Ni kwa sababu umetia bidii kwenye kipawa ulicho nacho. Hakwenda kuteka maji, walienda wao. Hakujaza mabarasi yale, walijaza wao. Wachungaji, acheni usurulaji, kaeni kwenye huduma, fanyeni mambo ya huduma. Bwana yu karibu kuwatokea. Mnatulaumu, mnasani utajiri tumeuokota. Tulikubali kubaki mbele zake. Haleluya, haleluya. Walijaza mabarasi wao, si kwamba aliyajaza yeye. Mtu mmoja ananiambia, mbona wewe madhabahuni kwako ualiki watu? Nina mabarasi yangu, nimeshayajaza upako. Yako mabarasi yanaitwa Msamaria, yanaitwa Mose, yanaitwa Alex, yanaitwa Mage. Nimeshayajaza maji. Kwa sasa sio maji tena, ni divai tamu. Yakiwa Mbeya, yakihubiri wanapona, yakiwa Kongwa. Haya ndo mabarasi. Nenda mkawe watamu. Wakiwaonja, wakisikia injili, waseme hawa ni watoto wa Kakiziba. Unasemaje? Siendi kuwazima mabarasi mimi. Ni haya. Nikitaka semina Mbeya natuma Msamaria. Nikitaka semina Miembe Saba naita Mage. Ni mabarasi yaliyokuwepo kwenye zizi langu, hayo ndo nayajaza yajue. Na wajibika kuyajaza mabarasi haya ili watakapoanza kuonja wanywa divai yake, hey, hiyo divai inayotoka kwenye midomo yenu, watu watasema tupate wapi mama kama huyu, tupate wapi baba kama huyu? Watalalamika kama hujatokea ibadani. Na hakika kwa jina la Yesu, kila fundisho nililowafundisha na mjalize na mafunuo atakayowapa Bwana yaende yakawe matamu, wawaone ni watu bora milele. Mabarasi yale waliyajaza wao. Ni wajibu wako baba wa kiroho kuwajaza wanao ile nguvu ya Mungu itakayoleta matokeo kwenye makanisa yao, ili utakapokwenda wajukuu waseme babu babu, bibi bibi. Majitu majinga yako Dar es Salaam, yako Tanzania, yamekaa kwenye viti, yanataka yaitwe baba na babu, wakati hayajajaza mule kipawa. Waliyajaza wao mabarasi yale. Wanangu mlioko hapa, mliohudhuria semina hii, mnawajibika kwenda kuwasaidia watoto wenu, ndio watakaozaa baada yenu. Nenda mkahubiri kweli. Na vitu vingine lazima msaidiwe, mjue ya kwamba hamtafika mahala mpaka mmefanyika baraka kwa watu. Ilipochotwa ile divai, Musa, Biblia inasema ikawa ni nini? Ni tamu. Waliijaza. Hakuna mchungaji anaweza kaja kanisani kwako akakutengenezea watoto wako wa kiroho wawe watoto wako. Utawatengeneza wewe wawe wa kwako. Hakuna mama atakushauri juu ya mmeo ili wawe mumeo. Utajitengeneza mwenyewe ufanane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Yohana sura ya 2 ndo tunakopita wiki hii, hatuendi pengine, ni hapo tu. Hapa ndo ujue unaye mtu aliyeitwa na Bwana wa mbinguni. Hatuhitaji kwenda mbali, tutapita hapo. Nikiwaeleza tutajifunza Biblia mpaka nakufa, unielewe. Mabalasi ya nyumba hii nitayajaza mwenyewe. Alafu nitawaambia wanaotafuta watu, ambia choteni munywe muone. Siku moja nilisafiri nikamwacha Msamaria hapa. Halafu akaanza kunieleza. Anasema yani baba, yani huyo Msamaria ni wewe kabisa. Kumbe wajajua barasi hili nimelijaza mimi mwenyewe. Usitegemee nilikojaza maji mwenyewe kutatoka ya kwako. Haro, gusa barasi ulilokaa nalo. Liambie barasi, wewe umeshajazwa bado? Ukishajazwa na huyu mzee, vinavyotoka humo ni kama yeye. Haleluya. Haleluya. Kuna manabii wako hapa watakuwa wanaona kama ninavyoona. Wako mitume wako hapa watafanya kazi kama nilivyo. Wako walimu watafundisha kama nilivyo. Wako wachungaji watachunga kama nilivyo. Nakumbuka mwanangu alipotoka hapa kaenda Mbeya, akawaambia baba amenambia kanisa lifanane na la kwake. Akafumua akatengeneza. Nilimuuliza juzi akasema baba, nilitoka kwa baba, mimi siwezi kufanya kingine. Ili ni barasi umelijaza wewe. Linatakiwa lifanye kama wewe. Mabarasi yalikuwa ya kwao. Hakuja nayo harusini, aliyakuta wapi? Pale pale. Haleluya. Mwambie jirani yako. Mwambie baada ya divai kukosa, baada ya ukata wa huduma, baada ya kuona watu hawajali huduma yako, saa yaja watajaza tena kwenye hivyo mabarasi. Na time nyingine ngoja niseme na familia yangu mnaonisikiliza, usiogope kuanza kazi. Maadamu baba yako yuko hai na ameketi kwenye kiti cha enzi na aliyewekwa mbele yake kukusaidia, litajazwa hilo barafu. Barasi likishajazwa, hey. Na mtu ananiambia eti sauti ya shangwe ni watu tofauti. Tuna mabarasi yetu. Nilikuwa nasikiliza na waangalia wanaotaka kujiita watoto wangu. Unajua wewe, mashine hii ni nyingine, mtumishi usicheze nayo. Hii ni full time ministry. Wakishajazwa misimamo umwambii kitu. Unasemaje? Mimi ni wakakiziba. Utaki kunielewa, nenda zako. Baba amenambia naolewa tarehe 9 au tarehe 10. Tarehe 9 ndo tunaoa. Halafu leo ni tarehe 6. Zimebaki siku 3. Usiniulize kama sherehe imeshaandaliwa. Naolewa, baba ameshasema. Ni barasi lina msimamo huo. Na kesho anaanza safari, kesho kutwa kurudi. Mwenzake anaondoka kesho asubuhi. Leo jioni anaondoka, anatakiwa aondoke usiku wa leo. Anaenda kule leo na nauli nishaandaa iko pale. Anapanda gari sasa hivi. Kesho inafanywa send off. Jumamosi wako hapa. Jumapili harusi. Kwa sababu ya safari leo ni ndio hivyo. Usiku mkimaliza send off ya Ijumaa mnapanda usiku, mnamkia hapa Jumamosi. Si ndio Jumamosi? Asubuhi jamangu alikuwa analia anasema muda umeisha. Kasema ndoa ziko hivyo, muda unaishaga. Hakuna cha wiki. Mkimaliza send off leo, yani wiki yenu mtahesabu masaa mnayosafiri barabarani ndio wiki. Si wako na wiki ya kusafirisha mizigo. Mizigo acha huko itawakuta. Njoo mfunge ndoa mwende zenu. Na hii ndoa itafungwa hata kama ni saa 9 usiku. Mtaifunga Jumapili. Jumatatu hiyo siku gani? Jumamosi. Jumamosi ndo tarehe 9 bro, sio Jumapili. Jumapili tarehe 10. Tarehe 9 Jumapili. Basi ndio siku inafungwa. Wewe jitahidi ufike hapa Jumamosi. Yaani hii ngoma utafunga, usipokuwepo utachukua picha yako na picha ya Mary tunafungisha ndoa. Yaani kama mjafika tutachukua picha, uzuri shera imebaki hapa na suti iko hapa. Tunachukua picha ya kiume tunaiwekea picha yako. Na ya kike tunaweka picha, tunasema baba, kinachounganishwa rohoni mwanadamu asikitenganishe. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kuna mwingine anaitwa Zihangi Mkama.
Sauti ya Shangwe Gospel Ministry, Miembe Saba, Dar es Salaam. Yeye anasema yeye yuko Dar es Salaam. Pigie Yesu makofi kama unanijua na unanisikia. Gusa hilo barafu ulilo karibu nalo. Uliambiwa umeshajazwa ndugu. Unatakiwa watu wateke wanywe kwa jina la Yesu, amen. Simama tumshukuru Mungu kidogo. Baada ya hapo tutamkaribisha Damage atusalimie. Hajasalimia tangu amefika, tulikaa kimya. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Nimejua baada ya mateso kuna muujiza, na kwa sababu muujiza huu utakuja wa kawaida, utakuja ni mtamu. Kama walipokosa divai, mabarasi akatoa divai tamu, nami natangaza ya kwamba vitu vitakuwa vitamu vinavyotoka ndani yangu katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Nawatakia jioni njema. Karibu Pastor Mage, Apostle Mage, na utusalimie. Kwa hiyo mnaweza mkakata matangazo.